Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyosema awali, mimi napenda amani, napenda mijadala ya kuleta amani, napenda maongozi na maongezi ya amani. Nchi isipokuwa na amani husambaratika. Leo nimetamaushwa na kisa kilichotokea huko Migori. Bwana ambaye kwa mitandao anaitwa sijui nani Kamau, kumtupia au kumrushia rais wa Kenya kiatu. Rais huyu munasahau kwamba Wakenya zaidi ya milioni 50 wako katika ulinzi wake. Yeye ndiye masul, na kila siku nawaambia mgala muue, lakini haki yake mpe. Namna alivyoanza Rais Ruto ama Dr. Ruto na pale amefikia sasa, tunaona kwamba ameanza polepole kujirekebisha na kusikiza kilio cha jamii. La muhimu ambalo nitaambia hao watu ambao wanakuwa sugu, kila mtu anataka amani nchini. Tunataka amani, watoto waende shule. Tunataka amani, tufanye shughuli zetu. Tunataka amani, tulale salama. Tunataka amani, tufanye biashara zetu sawa sawa. Wale ambao wametembea katika nchi zenye fujo, nchi zenye vita, hakuna ambaye atatamani fujo, hakuna ambaye atatamani vita. Hata mkiuliza Wakenya waliokuwa Sudan, Wakenya waliokuwa nchi za nje kama Pakistan, vita si vizuri. Kenya makosa ni mawili matatu manne, na yenda yakirekebishwa. University High Education Loan Board inatolewa loan, pesa za CDF zatolewa, matibabu yaendelea, kiwango cha SHA insurance ya matibabu pale imefika, kila siku kinaendelea kuboreshwa, tax zimepunguzwa, bei ya bidhaa zimepungua pungua. Tungojeni bajeti tuisikize pia. Lakini yote tisa, muhimu ni kuwa waweza ukatoka Mombasa Fort Jesus ukaenda mpaka Kisumu kwa amani. Hakuna fujo njiani, hakuna bugdha, hakuna nini. Waweza ukatoka Lungalunga ukaenda mpaka Kiunga, amani. Kila mahala palokuwa na matatizo tunaona jitihada za serikali na huyu waziri wa interior, waziri wa usalama Bwana Murkomen anajaribu kiwango chake. Tarehe 10 nafikiri atakuwa Lamu, na nafikiri nina matumaini kuwa usalama katika njia ya Lamu utaboreshwa na usafiri utakuwa 24 hours day and night. Sasa yote tukiongea, kumpiga kiatu au kumrushia kiatu, kimpate kisimpate, ni vile jamaa mwenyewe yuko physically fit, si heshima nzuri. Mulikuwa mwenda kufanya nini? Kama hamtaki kumsikiza, pia hafla yake musifike.
Musifike kuwa katika hadhira yake, kaeni nyumbani. Rais Ruto ametukanwa sana, amekashifiwa sana, ameitwa majina yote. Hata hivyo, tukimpima katika mizani, tumwekeni katika mizani, tumwangalie udhaifu wake na ubora wake ama uzuri wake. Nchi kuwa salama jamani, ni ubora mkubwa sana. Nchi kuwa salama, waamka asubuhi enda kufanya shughuli zako, wenye kwenda sokoni, wenye kwenda shambani ama kondeni huko, wenye kulisha mifugo yao, kuna amani. Vile vile kama sisi jamii ya Kiislamu tumepewa mawaziri wa Waislamu, tumepewa wizara kubwa kubwa. Rais Ruto amekubali serikali ya umoja, na hivi leo watu wa ODM pia wako kwenye serikali. Mwataka kila kitu kwa siku moja. Huenda ikawa washauri wake wa mbeleni hawakuwa wazuri, lakini sasa anaanza kuona miangaza, anaanza kuona mbele. Si sawa hivyo. Kiongozi aheshimiwe, na kama atakuwa amekosea, wako watu wa kumkosoa. Kuna mibambe kwenye bunge na kwenye parliament. 2027 itafika. Tutulizeni amani, tukweni kura kama silaha zenu, tungojeni 2027, tupigeni kura, tuchague tunayemtaka na tumwache tusiyemtaka. Lakini amani ni muhimu. Wewe walala, alhamdulillah, wala wenda hospitali watibiwa. Hey, jamani, hebu msituharibie nchi bwana. Taratibu taratibu tutafika tunakokwenda. Kila kitu ni taratibu, hakuna mafanikio yanakuja kwa haraka. 2026 yaja, 2027 tutaingia kwenye debe. Na mwisho kabisa nitawaambia hivi, wale watu ambao wako kwa serikali na watu ambao wengine hawako kwa serikali, kuna watu ambao ni pro President William Ruto na wale wengine ni anti. Na acheni niwaeleze, Ruto is a smart guy. He is a smart guy. Hebu kweni na amani. Kama ziko sehemu mlikosewa, ziko njia za kufata, lakini saizi nchi imetulia, nchi imetulia. Wewe bwana mkubwa, wewe ndio kachukue kiatu mrushie rais wa Kenya, wallahi fana alaik. Kama si bangi, una wazimu ama una kichaa ama akili punguani. Rais wa Kenya na vile vile security ya president hapo ilifanya makosa. Hiyo security ililegea legea. There is nothing, hata jicho should not harm the president of a country, ambapo maisha ya watu zaidi ya milioni 55 yeye ameyasimamia. Kwa hivyo Wakenya, hebu tuacheni harara, tufateni mazungumzo, tufateni njia za maongezi, tufateni njia mwafaka. Hii mambo ya ukabila, mambo ya nini, Mutawasha nchi moto. Wengine tutataka amani sisi. Kama tuamka asubuhi tukapata mkate, tutakula ule mkate na watoto wetu na wajukuu zetu. Nyinyi mwataka nini? Wewe uliomtupia Ruto kiatu ukapewa sasa hivi 100,000, utashikwa na wazimu, sababu huwezi kuzimudu, utaenda kunwa, utakufia njiani. Hebu give this man chance, tuongoje. Katiba inasema 5 years, amalize 5 years zake. Kwa hivyo naomba amani, amani, amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.